Mashindano yatakuwa ni endelevu, lakini lengo kubwa ni michezo kwa vijana katika kupambana na uhalifu mbalimbali ikiwemo dawa za kulevya, mauaji, ukatili wa kijinsia na watoto. Kwa hiyo yote tunatoa elimu. Kwa hiyo kabla mchezo haijaanza au wakati mchezo inaendelea, elimu inatolewa na wakaguzi wa kata. Michezo hii imefanyika kuanzia ngazi za wilaya, kwa hiyo wilaya zote zimeshiriki katika mashindano haya. Kwa hiyo hii mchezo itakuwa ni endelevu na vijana tumepata jukwaa la kutoa elimu kuhusiana na usalama, ulinzi wa shirikishi. Kwa hiyo niseme kwamba vijana wamepata elimu na tumewaomba vijana watoe taarifa za uhalifu na wahalifu, washirikiane na jeshi la polisi, kwa sababu uhalifu, mapambano ya uhalifu katika kuzuia, kubaini na kutanzua uhalifu yanaanza na mimi kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma, lakini wananchi kwa ujumla. Kwa hiyo mapambano yanaanza mimi, wewe na sisi sote. Asanteni sana.
Kamanda, swali moja pengine, mashindano yanatamatika kwa sasa hivi, pengine ni nini kinaendelea na lini msimu mpya wa mashindano unaanza na kipya kwenye mashindano mapya kitakuwa nini?
Mashindano haya yatafanyika kila kata, yatakuwa ni endelevu, yanacheza kila kata, watakuwa wanaendelea kucheza, lakini kila mwaka tutacheza. Msimu ujao tutaanza kama tulivyofanya mwezi huu, mwezi wa 9, mwakani tutaanza mashindano haya. Kwa hiyo mashindano haya ni ya kila mwaka na zawadi mbalimbali zitatolewa. Tutatoa mshindi wa kwanza, kutakuwa kuna jezi, kutakuwa kuna mipira, kutakuwa na kombe. Asanteni sana. Wito wananchi waendelee kushirikiana na jeshi la polisi mkoa wa Dodoma kwa kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu, wasifiche uhalifu, kwa sababu mhalifu au wahalifu hawachagui. Kila mtu anaweza akapambana na uhalifu. Kwa hiyo wahalifu wana madhara makubwa, wanaweza kusababisha vifo, uporaji wa mali, mauaji na mambo mbalimbali. Kwa hiyo ushirikiano ni muhimu, na kwa pamoja tukishirikiana tunaweza. Asanteni sana.